Kwa hii jeshi, sawa sawa sawa. Wacha vijana waje hapa mbele. Karibu.
Kibra hoye! Kibra hoye! Baba, leo sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba sisi kama jeshi lako tunataka kuhakikisha kwamba hawa vijana wako hapa baba, wanataka utuambie kwamba tunaingia State House siku gani? Baba, hawa vijana sisi baba tunajua kwamba kura uliopata ulimshinda William Ruto, na sisi tunangoja kwamba Kenya mzima ni siku gani utatuambia tutembee kutoka hapa Kibra na tuingie State House tutoe wale watu. Vijana hoye! Jeshi ya baba hoye! Baba, sisi tunakuambia hawa watu wamekudharau sana, na imefika mahali sisi kama vijana wako kuhakikisha kwamba wewe hakuna mtu anakushika, na kama wanafikiria kwamba wewe hauna jeshi, sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba tutatembea na wewe nchi mzima kuhakikisha kwamba wameondoka. Baba, hapa mbele yako tuko viongozi na viongozi hawa vijana. Safari yetu leo inaanza leo, na lazima haki ya baba iweze kupatiwanwa. Wametuambia baba, wametuambia kwamba kura iliisha and we must move on. Sisi tunawaambia kwamba we shall not move on until baba gets his justice. We are not moving on. Baba, sisi tunasema kwamba kama vijana wako tuko jeshi kubwa, tuko mpaka na watoto wa university wako hapa, na ningeomba baba kwamba kijana mmoja katika ile university aweze kusalimia wenzake. Na baba, safari hii tuko pamoja na wewe hadi State House.
Kibra hoye! Baba lazima aheshimiwe, si ndio? Na wasione baba amenyamaza wakafikiria baba ana jeshi, si ndio? Baba lazima afanye nini? Baba lazima afanye nini? Asante sana, karibu Manyara.
Comrades power! Comrades power! Comrades Ria! Comrades Ria! Sisi baba tumekuja hapa leo kusema ya kwamba serikali ya Ruto juzi walisema wameongeza HELB wakafanya 2.7 million billion, lakini hiyo pesa haijatosha. Wanafunzi bado wanahitaji another 6.5 billion ndio waweze kusurvive pale shule. Baba, wanafunzi wanainama, wanafunzi kwa chuo vyetu za shule wanainama, na tumesema ya kwamba wanafunzi wote Kenya mzima tuko na institutions. Hizo institutions tunaambia wanafunzi wajitokeze, tuhakikishe ya kwamba hii serikali imeweza kusaidia mtu ambaye ako chini. Asante sana.
Fikirini Jacobs kutoka kule Kilifi. Fikirini Jacobs.
Vijana power! Hebu inua mkono juu hivi, imba niko njaa hata siwezi karanga, oe ae jagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuiza sura wataki kuuza sera, undugu ni kufana, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Vijana power! Vijana power! Vijana zaga zaga! Your Excellency, kitu ambayo nataka nikwambie hapa, Kitu ambayo nataka nikwambie, Your Excellency, in 2013 kati ya wale watu ambao walikuwa wamerejista kupiga kura, watu milioni 2 walikataa kurauka kupiga kura in 2013. In 2017 watu milioni 4 walikataa kupiga kura, na juzi watu milioni 8 hawakupiga kura. Na mimi nimeangalia, Your Excellency, hii ni kwa sababu Chebukati amebaka demokrasia yetu. Chebukati amenajisi demokrasia yetu. Ndio maana wananchi wa Kenya hawaoni umuhimu wa kurauka na kupiga kura. Na tuko hapa kumwambia Chebukati, hata Ruto akupe head of state commendation, wewe hufai kuitwa mwananchi wa Kenya kwa sababu umedhulumu Kenya, umedharau demokrasia ambayo wazazi wetu walipigania. Na kwa kuwa wazazi wetu hawako leo kuipigania tena, sisi kama vijana tutasimama kuipigania kwa niaba ya wazazi wetu mpaka ile siku Kenya itatambua demokrasia. Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, vijana power, vijana ria, vijana tibim. Leo tuko hapa kusema ya kwamba the electoral injustices that we have in our country must end, and they must end today, now or never. Na sisi wote tutajitokeza hapa, tuende tuseme tunataka haki yetu, hata kama ni kutoa huyo Ruto kutoka State House hadi kwake Sugoi. Tujitokeze sisi wote, vile wale vijana, vile wale watu wa Venezuela walitoa president wao kwa State House. Hata hapa Pakistan walienda wakatoa prime minister from State House. Sisi wote lazima tujitokeze, tutoe Ruto, tumpeleke Sugoi. Wangapi wanasema tutoe Ruto, tutoe Ruto, tumpeleke State House? Asanteni sana na Mungu awalinde. Asante.
Vijana fire! Vijana fire! Sisi kama jeshi ya baba, sisi kama MDD tunasema tutasimama na Raila Amolo Odinga. Jeshi ya baba fire! Jeshi ya baba fire! Na tunasema Ruto lazima ajue huyu mwenye anadili na yeye anaitwa Raila Amolo Odinga. Hawa si wale wenye amedili nao. Asanteni sana, na baba atuambie ni lini tunaenda State House.
Kibra oye! Viva Kibra, viva! Ni wakati wetu wa kuhakikisha tuko sawa, na lazima tuhakikishe tuko sawa. Jambo la kwanza, tunapenda amani. Jambo la pili, tunapenda amani, na jambo la tatu, hakuwezi kuwa na amani kama hatuko sawa. Naitwa Rachel Tabitha, Kibra, asanteni.
Haya, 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 vijana Tibim, vijana Tialala. Mimi naitwa Stano, Stano Mogekoyo kutoka Starehe. Dayo, siku ya leo tumekuja hapa kusema hivi, wale ambao wanajifanya ati wanaongoza hii nchi na wanaongoza nje ya sheria, manake hawakuchaguliwa na mtu yeyote, waliiba ushindi wetu, wakaingia wakapandisha stima. Ukilipa token 100 unapewa 30 shillings. Maji wameongeza, shule wameongeza, help wameondoa, umaskini umepanda. Walituambia ni bottom up, wanatoa watu hapa chini, wanatutoa bei ile tulikuwa tunanunua, wanapandisha juu. Tunataka kuwaambia hivi, safari hii baba ako na jeshi. Baba ako na jeshi. Nataka kuona jeshi ya baba, nataka kuona jeshi ya baba. La mwisho, wanasema baba hana Wakikuyu. Mimi ni Mogikuyu, nilichagua baba na kwetu tulipea baba 2.8 million votes, wakaiba, lakini sasa tunaziendea na baba. Hatutaki kwenda OP. Sisi tutaki kwenda OP, tunataka kwenda State House. Wangapi tunaenda State House? Asante sana, Mungu awabariki.